Na mswadakta kabisa mtazamaji, karibu kwa habari kamili. Mie ni Hamis Athman. Na mtazamaji, mvua ni miongoni mwa baraka tegemewa kwa maisha ya mwanadamu, lakini kwa wakazi wengine ni karaha kutokana na mandhari duni ya maisha wanaoishi. Kadzonzo, eneo la Junda, kaunti ya Mombasa, ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika na mvua nyingi hivi karibuni. Tazama taarifa hii na Talia Kwekwe.
Jua linapowaka zaidi na kuwepo kwa joto kali, wengi hutamani angalau kunyeshe ili kupunguza makali ya joto nchini. Ila kwa baadhi ya wakazi kaunti ya Mombasa, wanaathirika zaidi na mvua nyingi inaendelea kunyesha eneo la pwani. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, huenda mvua hii ikashuhudiwa kwa takriban muda wa wiki 2, ambapo ilani ilitolewa kwa wakazi wanaoishi nyanja za chini kuhamia maeneo ya juu ili kuepukana na mafuriko. Kadzonzo, wadi ya Junda, eneo bunge la Kisauni, ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika na mvua inayoendelea.
Zile changamoto ambazo tunazo sana sana ni wakati maji yakiwa mengi, unakuta yanaingia kwa manyumba. Haya, kama ni watoto, kuwapeleka shuleni, in fact hata inakuwa ni shida wakati mwingine kuenda kuwachukua. Hata wao pia wakati mwingine huwa anafanya tu kukosa kwenda shuleni. So unakuta yani kama kungekuwa na njia ya kuepusha hii mambo ya maji ya drainage ingekuwa vizuri sana. In fact hata tungefurahia mambo ya kama ni county, tuone angalau wametusaidia kwa upande wa nini wa drainage, ama ile mambo ya tuseme kama ni hizi mambo ya maji kuweza kunini, ama hizi njia za kufuka fuka hivi, kwa sababu sasa njia ya kufuka kama hivi sasa ukienda kufuka ng'ambo ile utakuta hakuna pale kwa kufukia, hakuna kifukio. So kwa sababu ile maji yakija yanatapakaa kila pahali, na kama ingekuwa na mwelekeo iwe inapita njia moja, so na kuwe na pali vivukio kama hizi bridges ama vidaraja vidogo vidogo ambavyo viko na karabati, ingekuwa vizuri zaidi.
Mmomonyoko wa udongo na miundombinu tasa inatajwa kuchangia kuziba kwa mitaro ya kupitisha maji taka, hali inayopelekea maji kukosa kufuata mkondo na kusababisha mafuriko. Mbali na hayo, mirundiko ya taka na utupaji wa taka kiholela pia vimetajwa kuchangia kuziba kwa maeneo ya kupitisha maji, jambo linalohofiwa kuzua mikurupuko ya magonjwa.
Hizi pampas ndio donda ndugu sana kwa upande kwetu sisi walala hoi. Utapata pampas mitaa zimezagaa, ambalo hilo sasa hatuwezi kulaumu akina baba, tunalaumu akina mama. Utapata mtoto labda na kinyezi amelala na pampas, kesho utaipate kwa mlangoni imetupwa, ili hali tuna vitu ambavyo vinahifadhi hivyo vitu. Lakini utakuta akina mama hasa hapa kwetu Kisauni, maana yake ni mkazi wa Kisauni, utapata mapampas yamejaa kila pahali. Je, hii Nyali hakuna mama ambao ni wazazi? Maana Nyali huwezi kunapata pampas njiani hivi kiholela. Ama nyinyi wakina mama nyinyi mnapotembea hamu yao ni hayo.
Juhudi zetu za kuwasiliana na waziri wa uchukuzi na miundo msingi kaunti ya Mombasa Taufik Balala ziliambulia patupu. Swali ni je, nani wa kuingilia kati kunusuru hali za wenyeji hawa, hasa ikizingatiwa msimu wa mvua huja mara kwa mara? Kwa wengi mvua ni baraka, lakini kwa wakazi wa Kadzonzo mvua ni karaha kutokana na mazingira duni. Nikiripotia Taswira ya Wiki, jina langu ni Talia Kwekwe.